Nadhani maendeleo mnayaona. Mmekuwa watulivu, mmekuwa wasikivu na tunaendelea na vitu mnaviona. Na haya maendeleo ni kote kote. Ukiona hata kanisa la Lutheran Mungushi linajengwa ni maendeleo, si ndio? Ukiona misikiti inajengwa ni maendeleo. Ukiona mashule yanajengwa ni maendeleo. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nikupongeze. Juzi nilikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nilikuwa naangalia katika vijiji vyangu vyote vinne ni nani atajitokeza pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona kiongozi wa kitaifa anakuja, hakuna mwananchi wako wa kijiji chako, kitongoji au mtaa amejitokeza, upo vizuri. Kwa hiyo nikupongeze wewe pamoja na wenyeviti wote wa vitongoji. Nilikuwa nimekaa pale naangalia Masama Kusini ni nini kinatokea, lakini kwenye kata yetu hakuna tatizo lolote. Baada ya kuona hitajio la mikopo na vijana wamekuwa wengi, sasa hivi mama katoa, umesikia mabilioni ya Mama Samia. Waliona kwenye vikundi mambo ni mengi, kwa wametoa option ya pili, kwa maana kama utakuwa mfanyabiashara na unatambua, unajua fedha ya serikali ni fedha ambayo inatakiwa ikupe lifti, yaani inatakiwa ikukute unatembea alafu upewe ikuongezee mwendo, lakini sio kuichukua na kuanza nayo. Kwa pale NMB kuna fedha za mama zinakosa paka watu, na mimi nimeshapeleka vijana wengi. Kama una leseni na unajua kwamba unafanya kitu, unaenda halmashauri. Ukienda halmashauri kuna mfumo unatakiwa ukutambue, unapata control number ya taifa, kitambulisho cha biashara cha wamachinga, unaenda nacho NMB. Ukienda NMB wanakuangalia kama unakidhi viwango, wanakupa kuanzia 400,000 mpaka milioni 4. Kwa hiyo tulivyoona hitajio limekuwa lingi, option ikaja na vijana wanafunguka sasa hivi. Kwa hiyo sio kwamba niliwakimbia, sema kuna kipindi ambayo iliahirishwa kidogo ili waangalie ni utaratibu gani fedha zitakuja.
Kuna watu wamekuja wanachora nyumba ambazo zinaendelea kujengwa kwamba tustopishe, wanahitaji vibali vya ujenzi. Sasa hao watu sisi hatuna taarifa nao, maanake vikao vyote vya kijiji tunahudhuria na tunaomba ufafanuzi juu ya hilo swala.
Na juzi kwenye baraza ya taarifa za kata tuliuliza, unakumbuka kipindi cha uongozi wa wakati tunaenda uchaguzi, madiwani, baraza la madiwani alikuwepo na shughuli za halmashauri zinaendelea. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa nje tukiwa tumesitishwa wale kuanzia mwezi wa 7 kuendelea, walipitisha zabuni ya vibali vya ujenzi ambao ni kitu kizuri tu. Ndio hizi hela sasa zinakuja kwa ajili ya mfuko wa jimbo, tunakuja tunaomba, ofisi zinaendelea. Ni kitu kizuri, lakini wao walikiri ni kosa. Hata leo nilijisahau. Nilivyoalikwa na mimi nilitakiwa yule nimbebe aje. Wale wapo kisheria na wapo wana zabuni. Na zabuni ni kwa njia njema tu kwamba ukiwa unajenga huu mji sasa hivi tunakimbilia kuupeleka kwenye kata ya inayounda mji mdogo. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani hata nyumba inayojengwa iwe ya hadhi, lakini tulikuwa tunatamani hata ramani ya mji wetu uwe mzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani vibali kutoka wapi? Kutoka ardhi. Sasa kosa lililofanyika, hata mimi hilo nalikiri, wale watu hawakuja mbele, yaani wametoka halmashauri wakaingia kazini. Kwa hiyo baraza la juzi tumeagiza waje kwenye mikutano ya vijiji, waje vijijini. Lakini juzi nimekutana na yule bwana anasema ameshawasiliana na wewe.
Hata nyumbani kwako wewe kama una nyumba uishie kujenga na upenyo wa bati, basi tunaweza kufuga nyuki. Tunafuga nyuki gani nyumbani? Kwa sababu tunajua nyuki ni hatari. Nyuki wanaofugwa nyumbani ni nyuki wasiodunga, nyuki wa pole, wanasema hivyo. Kwa hiyo hao ndo nyuki wanaoruhusiwa kufuga kwenye manzuki yenye upenyo wa nyumba. Tunaelewana? Usije ukachukua nyuki wanaodunga ukaweka nyumbani. Sasa niende moja kwa moja kwenye sifa za manzuki. Tunakumbuka nini maana ya manzuki, si ndio? Sasa sio kila sehemu inaweza ikafaa kuwa manzuki. Sifa ya kwanza ya manzuki iwe kilomita 7 kutoka kwenye makazi ya watu. Kwani tunafahamu mdudu nyuki ana uwezo wa kupaa, kutembea, kutafuta chakula umbali wa kilomita 5. Sasa kama Ukiweka mizinga yako kati kati hapa ya nyumba, anaweza akapaa kuja kutafuta chakula. Lengo analokuja nalo ni kutafuta chakula, lakini akifika akakutana na wewe, wewe unaweza ukawa adui yake pia, ukataka kumzuru. Kuna mwingine akija kwenye chai, hautaweza kusema hii ni chai sasa nisiende, huyu mtu anahitaji chai, atakuja kwa sababu kuna utamu, si ndio? Atakapokuja na wewe hutaki afike, kwa hiyo mkigusana inaweza ikatokea mmoja kudungwa, si ndio?
Mitano mbele ndani ya Mungushi. Tuwai maeneo yetu. Tusifike kwenye zile nyakati tunapaki gari. Si unajua kuna watu wengine ni wakorofi. Tumesema ni barabara, lakini akiamua usiku anajenga amemaliza, si ndio? Kwa hiyo tusifike kwenye zile nyakati za kupaki gari barabarani kule, unabeba mgonjwa ndio ili aweze kupelekwa wapi? Hospitalini. Basi naomba tutoe ushirikiano. Tuko wachache kama anavyosema kiongozi, lakini mimi ninachoamini leo nikitoka nikaja kumwaga mawe hapo, si unaona hapa jejengwe, lazima mwenyewe atatokea, si ndio? Kwa huu ujumbe tupeleke tu, yani tuambiane na wengine, yani kila jirani anamjua jirani yake hata kama hajajenga. Kwa hiyo tuambiane, ndivyo tulivyofanya maeneo mengine na tukafanikiwa na tunamaliza zoezi kwa haraka.
Hapa na serikali, jamani, serikali watakuja watasema hapa hospitali ya wilaya sasa hivi ina nafasi ndogo, kwa hiyo itapanuka kwa kuja huku, nyumba za watumishi zitaisha, zitakuja huku.